Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Karima Story baada ya kuwa ameandika ujumbe fulani hivi mrefu kweli kweli kuhusiana na onyo ambalo Zari the Boss Lady aliweza kutoa kwa mashabiki zake kwamba yeye bwana sasa hivi kazi ambayo anakuwa anaifanya ni kuwa block wale watu ambao wanakuwa wanamuongea vibaya. Haijalishi umemwongea vibaya kwenye page yake ya Instagram, wala haijalishi umemwongea vibaya kwenye page nyingine, either page fake au page ya mtu yoyote, lakini amepita kula akakuta umemwongea vibaya, so anakufuata na kuja kukublock.
Yeah. Yep.
Kwa mfano hapa anasema kwamba yani huyu mama anazurura Insta bla, yani hata ukimsema vibaya kwenye akaunti ya Msagasumu ataona na atakublock.
Ah. Kwa maana kia anazurura kwenye kila peji za mastaa, anakuwa anaangalia huyu kaongea nini nini.
Kwa anapita kwa JB, anapita kwa Irene Uwoya.
Kwa maana yake mtumiaji wa mtandao mzuri. Mtumiaji wa mtandao mzuri.
Yeye kwa anakuwa anapita tu, anapita kwa kina Diva kule, so anamposti Mama Dangote.
Okay. Anakuwa anaangalia Diva kasema nini na watu wamejibu nini. Huyu hapa baada ya kuimpost kasema watu wamesemaje, anapita anasema comment zote. Akiona mtu ambaye kamuongelea vibaya, umri umeenda huyu. Unaoni? Ah, sema okay, hao ndo wale ambao nawataka mimi. Anapigwa pini. Afu anaendelea na harakati zake. Da.
Sasa kwamba kwa hiyo hii kazi alianza lini? Kizungu anasema kwamba kizungu kaa kwa peji za umbea kumblock watu ili kwamba kublock watu ili weje. Huyu tatizo lake ndio hili, akipanda ndege tu ndio jeuri zote, mbona hakusema akiwa huku?
Da. Kwamba akishaondoka.
Akisha
Lakini mimi naona hii ameamua kulitolea ufafanuzi baada ya alipoposti picha kwenye page ya Tiffah, watu wakaanza kulalamika wengi. Na hisi naye ndo amebidi aliongelee kwa sababu sema kumbe watu wako hivi na hivi na hivi na hivi. Mimi sija comment kwake kitu chochote kibaya, lakini kani block watu wakabidi alitolee ufafanuzi kwa kuongea.
Huyu hapa akasema kwamba Ricardo alishasema una tabia za kutongoza wanaume. Ricardo bwana kwamba mimi bwana Zari na project yangu nataka nishuti.
Kwa ni kawaida yake. Na project yangu nataka ni shoot.
Wewe hebu nenda kwa Salamu SK.
Nenda kwa sana FK. Kwa maana yake ana tabia ya kutongoza wanaume. Hatari sana.
Kwa sasa kwamba unampenda sema ukweli, bila Zari upati vein. Kwa sasa kwamba mbona Zari mzuri jana? Asa kwamba mbona Zari mzuri juzi hamjamuona Mlimani City, au mnafanya kusudi tu?
Ambao waliobahatika na wenyewe pia kumuona live wanashuhudia
Kwa sababu Karima Story amesema kwamba Zari ni mzuri akiwa Dubai na South Africa.
akiwa Saudi, lakini akija Bongo mbaya sana, mbaya mno.
Kwa sasa kwamba asitutishe naye bwana huyo. Kwa sasa kwamba huo ni ushamba, mimi sijawahi kumfollow ila nimelamba block. Anasema kwamba which is fine for me.
Kwa hiyo maana yake alionekana anamponda
Sijawahi kumfollow ila nimelamba block. Kwa sasa kwamba kumbe unampenda Zari wewe. Kwa sasa kwamba sahihi, kwani kama humpendi lazima utukane au anasema kwamba au fuatilia anachokiposti. Kwa sasa kwamba mimi sijawahi kucomment ila broko niliyopigwa hadi serikali imeingilia kati.
kwamba hajawahi comment wala kufanyia kitu chochote kibaya, lakini hadi serikali inabidi ingilie kati, au imeshaingilia kabisa.
Ila broko aliyopigwa. Kwa sasa kwamba wewe ulisikia wapi? Kasharudi na power toka Tanzania, sasa semeni bwana. Kwa sasa kwamba I support you Mama T, tuwa broko kabisa hivi vinyao. Kwa sasa kwamba asisemwe yeye nani, anasemwa Harmorapa kiboko ya mabisho itakuwa yeye. Kwa sasa kwamba kwani yeye pumzi mpaka asijisikie.
Kwamba
Kwamba yeye anasema kwamba kwani yeye ni pumzi mpaka ajisikie hivyo. Anasema kwamba abroko wote, kwani shida iko wapi? Kwa sasa kwamba kwamba amemisi bongo huyo hana chochote. Kwa sasa kwamba wanavyojisemeshaga sasa, don't fall hapo, wakimwani follow kama watu milioni 2 ateuka. Atatamani Watanzania wote wageuke, kwamba wangemfollow. Anasema kwamba hakuna mtu anachukiwa kwao kama Kardashian, but hawaongeagi huu ujinga, sababu wanavyo vingi vya kuposti, wanaingiza pesa tu.
da kwa manake Kim Kardashian anachukiwa sana.
Umemuelewa jamaa? Sana kwamba hakuna mtu anayechukiwa kwao kama Kim Kardashian, but haongeagi huu ujinga sababu wanavyo vingi tu vya kuposti na wanaingiza pesa nyingi tu kibao.
Anayechukiwa. Okay.
So anasema kwamba huyu Zari the Boss Lady sasa hivi ambapo anasema sijui nini bro, kwa watu wakija kwanza kumunifollow kama milioni 2.
Anavyosema kwamba ikaanza ile kama ilivyokuwa ile hashtag ya Aston Villa baada ya Samatta kuondoka, sema tunajitoa. Ai, walitembea ikawa inashuka tu namba inashuka. Sasa Zari naye akiona hivyo sasa anaweza kidogo navurugia, shida kuna nini tena jamani? Unaweza kumtafuta IT, kumbe ni wabongo wameamua kuondoka. Wana sepa zao.
Wanasema kwamba Boss Lady gani huyu hana kazi, anataka sifa tu. It's not possible. If nobody hates you then you are not real.
Okay.
Kwamba kama hamna mtu yoyote ambaye anakuchukia basi wewe.
Ambaye anakuchukia sio mkamilifu.
Kwa sasa kwamba Zari Lamentale, kwa sasa kwamba aliniblock na bado na kwamba uliniblock ila bado nakuona.
Kwa hajafanya kitu chochote. Hatari watu.
Kwa sasa kwamba mimi mwenyewe kashani block na sijui kosa langu, hata sijawahi kumchamba. Kwa sasa kwamba yani wewe Zari anakunyima usingizi kweli Kalima Story. Kwa sasa kwamba ndio zake huyo kwamba alinikuta kwa Mange na Mdis akanipiga block.
Kumbe hadi kwa Mange anatembea.
Tena kule ndo
Kule ndo hatari. Unaona, say, kwa maana yake wale mashabiki wa Mange wanajuaga ni kidogo wanakuwa ni upinzani.
mashabiki wote wa Mange wale.
Upinzani kwa Zari the Boss Lady. Kwa maana yake huwa anapita na angalia leo kapost nini. Huyu leo kafanya nini.
Alafu watu wamesemaje?
Hatari sana. Alafu watu wamesemaje? Ambao watu wamesema unaweza kumuona kumbe Zari anatembea ni kidayari fulani kidogo, kumbe kina majina ya watu ya kublock, kama vile mwalimu wa darasa.
Au wapo kwenye akaunti yangu.
Anakuwa anacheki kitu hapo, nani huyu, nani alimuona kwa nani? Unakuta ameandika jina alafu akaweka kwa Mange. Nani huyu kwa Kali. Sasa hapo anakuja anaanza kuwachezea block, anapita kwenye page yake na watu wana shida hatari sana.
Unasema kwamba Zari ni mzuri sana. Tulimwona Mlimani City, mzuri zaidi ya hiyo picha. Ukimwona macho kwa macho, acha wivu wewe.
Kwa maana yake ni mzuri. Kwa sisi ambao tumebahatika kumuona Zari, of course ana sura fulani, lakini si wanaume huwa tunaangalia tunatofautiana. Kuna mwingine anasema wa kawaida sana, mwingine anasema mbona mkali sana huyo, mwingine anasema mbona pisi kali sana hii. Lakini ndio hivyo, ni mzuri kwa muonekano wake.
Unasema kwamba Zari the Boss Lady, wewe ni mzee, achana na Diamond. Anasema kwamba yule bado ni wa wasichana wadogo wadogo kama akina Tanasha. We enjoy maisha yako tu. Wewe kwanza ni mjane na umetoa watoto watano. Mtoto wako wa kwanza ni rika la Diamond. Yaani hata uone aibu. Unataka kumkaribia kijana kwamba unataka kumkaribia kijana wa watu maisha. Ni kumkaribia au kumharibia?
Kumharibia
Okay, kumharibia kijana wa watu maisha. Isitoshe umenenepa vibaya sana. Kwamba unakaa mamake Diamond, mamake Mondi ama shangazi yake, au
unaonekana kama
unaonekana kama mamake Diamond au shangazi yake.
au shangazi yake.
Haya, nitafute uniblock, lakini ukweli ndo huo.
Kwa maana yake huyu hapa huenda hajawahi kublokiwa.
Sawa sawa.
Inabidi aweke comment na yeye aingie kwa watu ambao wameshablokiwa na Zari.
Na amejiombea mwenyewe.
Zari sana. Huyo amekubali, maana yake akipigwa block hawezi akalalamika.
Unasema kwamba sio tu unakula block ukichamba peji zingine, la, yani hata kama umewahi kumsifia mtu au kutetea mada zilizozungumzwa vibaya, mtu asiye iva naye, mfano akute unamsifia Hamisa, unakula block. Sijawahi mchamba huyu Koko, ila kanilamba block, ila mie naona fresh tu.
Da, kama sifia
Kumbe hata kama unamsifia mtu ambaye ana watu naye.
basi ni hatari. Kwa hiyo Tanasha si mtoto yule kazaa, unajua mtoto anafanya Diamond. Hawa. Ni hatari sana.
Kilamba block.
Zari kama ni basi ni wa moto.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.